Karibuni tena katika Mtanzania TV, Mtanzania TV Online. Niweke kando kwanza. Niwakaribishe, naitwa Mr. Updater. Twende pamoja. Leo namzuka kupaka mafuta. Nataka nipake watu mafuta leo. Yeah. Mafuta kitu hiki hapa. Tunaweka kando kwa maana kwamba leo naenda kupaka watu mafuta. Wale wote wanaozingua tunapaka mafuta. Wale wote wanajiita Mirinda sijui Pepsi tunapaka mafuta. Yeah. Mzigo hujaanza, bado haijaanza hapa. Tunawapaka mafuta tu hao wote. Vipufu, vipusi wote tunapaka mafuta. Sina maana kakaangu huyo wala huyo, hapana. Wote ni wale wengine wengine ambao tunawaita mguu upande mguu sawa. Haya mambo hayo. Hiyo kiki huwa inanikumbusha wajanja tunaelewa. Okay. Kwanza kuna wazee fulani wanajifanya wenyewe wanajiita wanyakahawa. Hivi mnaweza mkaniambia hapo chini kwamba hawa wazee kazi yao kubwa ni nini? Moja ya kazi niliyopata ni kucheza bao. Kazi ya pili niliyopata ya hawa wazee ni kufanyaje? Umbea. Sifa ya nne, no, sio ya nne. Sifa ya ngapi? Sifa moja ya kwanza. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimevipata kutoka kwa. Lakini sifa ya kwanza ni wavaa misuli sana. Wavaa misuli wenyewe ni umbea, jifanya wajuaji, stori vijiweni. Lakini wazee wangu tusameane bwana. Mimi sipendi kugeuzwa bata. Kwa kweli sipendi. Ila tunaelezana ukweli wa mambo. Hivi vile ambavyo mnacheza bao manyumbani huwa mnapeleka nini? Kutwa kucha, asubuhi tu jioni, mzee wangu nalisakata tu bao. Hivi mshafikiria hizo familia zenu zinaendaje huko? Leo ukimkuta mke wako katoka ndani ya nyumba kaenda nje, na wewe mke wako ni mtu mzima kama wewe, mkamkuta na dogo janja, msinielewe vibaya, ukamkuta ana dogolasi basi tuseme, au Serengeti Boys, no, msinielewe na kwenye vibaya. Okay, hebu tuchukulie dogo janja akatoka naye out akamsimamia, wajanja anaita show, utamlaumu? Ha? We cheza hilo dude sakata hili ni mwenyewe, wakinitafuta na mpaka mkeo mafuta, nakwambia tena, kwa sababu ukacheza bao, unacheza bao, unajenga uchumi wa taifa muda gani? Unajenga uchumi wa taifa muda gani? Unajua tufikie sehemu tubadilike, tuache zama zile ambazo tulizokuwa tunazifanya tokea kipindi cha nyuma.
Mwisho wa siku mzee utaondoka matako yako flati, matako yalikuwa mbao, kwa sababu umekaa kutwa kucha toka asubuhi mpaka jioni huko kwenye bao tu, wewe na bao tu. Inasikitisha sana. Tuachane nao, turudi kwa kina dada. Kuna swala la sio akina dada tu, hebu tuende wote. Nadhani mnazifahamu nywele. Nani asiyezijua nywele? Ambaye asiyezijua nywele anyooshe mkono juu. Sio mkono, kidole moja juu. Wanazifahamu nywele zipi? Mimi nazijua hizi za kichwani. Nywele kwa Mtanzania ni fumbo, sio fumbo dogo, fumbo kubwa. Cheki. Da. Nywele bongo 1,000,000, nywele bongo 800,000, nywele bongo 900,000, 500,000. Hivyo dada, mnapenda sifa eh? Kwa hiyo mkiongea ndo nadhani labda wanaume tutatetereka kwamba huyu dada ana hela. Mimi nakuona kama huyu hapa, kwa sababu hizo nywele mnazotumia zinatoka hapa. Hamjui tu, mngekuwa mnajua bora ungebaki hivi. Lakini kwa sababu hamjui, basi kuwa hivyo hivyo. Badilikeni. Maana inafikia stage mnakuwa sio nyinyi. Yaani siongelei nywele tu. Nywele mnaweka kote kote. Hapa nywele, hapa nywele. Sijajua kama kuna nywele nyingine mnaongeza zaidi. Kama hizi unafuga, it means wewe una matatizo. Hizi si unafuga, basi utakuwa unafuga kote. Huo ndio ukweli. Kwanza tuwapake mafuta. Wadada wote mnaofuga nywele sehemu zote, nawapaka mafuta. Wadada wa wale mafarasi mawigi.com,